Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Kudominate mpira wa Afrika Kusini. Mmemwelewa huyu?
Swendo Mtini.
Sasa tena katoka wapi shekhe hapa tena? Hii dunia nyingine shekhe, tuna miaka sio miwili bila Senzo, tunamtaja hapa tena katusaidia tena. Au lugha katusaidia lugha. Hebu uliza maswali ya mpira bwana ndugu yangu.
Sawa, tayari.
Lete maswali.
Semaji, hongereni, mchezo ulikuwa mgumu, lakini ni kama ile kauli yako ilikuwa inaenda kutimia. Sema labda ulipolalia sijui leo pamekosekana.
Wana bahati hawa. Hawa Mamelodi. Nyie si mlikuwa mnaona kama Brazil hawa. Wana bahati hawa shekhe hawa. Mungu amwashikie hawa.
Watatamba pande zote ila pande za Yanga hawezi kutamba.
Hawa. Sisi tuliwaambia nyie wachambueni, wasifieni, wakuzeni, fanya kile mnavyoweza kufanya. Ila Yanga ikicheza Benjamin Mkapa, Yanga haiwezi ikawa timu nyonge kwa Mamelodi. Na nyie mmeona leo. Sisi tumecreate nafasi za kufunga nyingi kuliko wao. Nyingi kweli kweli. Clear chance 1v1 na goalkeeper nyingi kuliko wao. Sisi unyonge kwenye mpira wa Afrika hatuna shekhe. Aje yoyote hapa kwa Mkapa taruka naye. Huyu matokeo ya bila bila yametufungua sisi kwenda kutafuta ushindi kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kule kule kwenye watu wake tutakwenda kumnyamazisha huyu.
Yanga anaenda South Africa.
Hata moja moja huyu tunamtapata.
Yanga anaenda South Africa akiwa na Aucho, akiwa na Pacome, akiwa na Yao Yao.
Ah, sasa mnaanza kutupangia tena.
Hapo sio umekosekana?
Hapa mnatupangia tena. Kule tutaenda na Nkane shekhe. Na sisi ni wakubwa, kule beki mbili ataanza Nkane na kitaumana. Kwani mlijua Mkude atacheza leo na perform? Hivi nyie si ndio mlitaka tuwaambie bana Aucho yupo anacheza Mkude mwanze kumshambulia Mkude. Ah, huyo hawezi, mumpe pressure. Tukamwambia sisi kuja kucheza na nyie kwenye habari. Tukawa tunawapa hiki, mbia Gamondi kaseme hiki, sisi tunapandisha hiki. Yaani tukawa tunawavuruga vuruga wenyewe mkawa muelewi. Lakini wamekuja vijana tukawa tunaandaa kwa utulivu, bwana hii mechi Pacome hayupo, Yao hayupo, Aucho hayupo. Hawa watu ni kweli ni key players uweze kupata matokeo mazuri. Tumewakosa hawa watu lakini tulijua tumesajili kikosi kizuri. Tuliwapa nafasi wameweza kupambana na Mungu amesaidia. Ni vile tu kuna bahati kwenye mpira, hawa hawajaruhusu goli leo. Lakini tumetengeneza mashambulizi mengi hakikisha tunapata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani.
Semaji, unazungumzaje performance ya Clement Mzize?
Kajitahidi. Unajua nyewe mnaweza mkaa mnaangalia kwenye magoli yanayokosa. Lakini hebu angalieni Mamelodi. Ni timu ngapi huwa zina create nafasi dhidi yao? Yaani kitendo cha yeye tu kujiposition akaweza kupitizwa mpira akaweza kudribble kuingia kwenye box, amejitahidi. Amefanya kazi yake. Na sio kama mashuti aliyopiga yamekwenda off target. 50 to 60% mashuti yake goalkeeper Benjamin Mkapa. Hawa ndio mashujaa wetu. Shekhe, sisi tungekuja hapa wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa, hali ingekuwa ngumu hapa. Watu wamekuja hawa, wamepambana magetini, watu wameandika maneno mengi, lakini hawa wana Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker. Wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wamesukuma timu yetu na heshima ya Yanga imepatikana hapa. Mamelodi mlikuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua sio timu gani, mmeiona hapo leo. Mmeiona? Jibuni, mmeiona hapo.
Tumeiona wametoa sare.
Shalulile, sio Shalulile, sio Shalulile, sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh? Sio Modiba, sio nani.
Shalulile akatoka mbele ya Baka.
Mama tutatishe majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Kama si ana Yanga bwana. Maswali yameisha.
Ile kauli yako semaji imetimia kusema kwamba wachezaji 7 wa Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
Sema wewe. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini?
Muda mrefu.
Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanaocheza kila siku. Na hao wenyewe mnawaita wakubwa.
Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tutaenda kuwanyamazishia kule kule. Kwa hiyo tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua.
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si huyu kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndo Shauri ile kumbe ndo huyu. Tana Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kwa dakika zote Shauri.
Mimi una muda natoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndo kando huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Fanya mchezo nini? Poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani? Hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote mnapokuwa mnaelezea Yanga. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba shiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote
Yoyote yule shekhe, na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
nani sasa mwingine?
Si kuna Asek si na Mwarabu gani si? Make kitu shekhe. Tukishatafuna huu finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kukutana na Makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shekhe.
Na mikakati ya kwenda South Africa
Mchezo. Mikakati hatuwezi kukwambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyie tulieni.
Wanasema msemaji msirudie bure.
na pia mashabiki,
Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafurani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka? Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa sana.
Shekhe, kila jambo ndio nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mada tena sio Mamelodi itamfunga Yanga. Mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tusikiamua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini mashabiki?
Shawaambia shehe.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.